Naam, habari na hujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana na kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanajiri na yanaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ambapo leo nataka nikupitishe katika habari za kisiasa, na hii habari inamuhusu Halima James Mdee na washirika wake kwamba nini kinaendelea, wamekuwa wako wapi, wanafanya nini, umeona. Sasa hapa nataka nikusogezee hii habari ambayo inamhusisha Halima James Mdee na Esther Amos Bulaya, ambapo leo wameibukia huko mkoani Lindi. Hii ni kanda ya Pwani mkoani Lindi, ambapo Halima James Mdee na Esther Bulaya pamoja na wabunge wengine wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefanya ziara katika mkoa wa Lindi, ambapo wameanzia wilaya ya Nachingwea na baadaye manispaa ya Lindi mjini, ambako wameenda huko na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali, ambapo kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo, ambapo inaongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Halima James Mdee. Sasa hapa kuna hii habari imewekwa na kwenye peji ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Ninakusomea kama ifuatavyo. Ameandika hivi: kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Halima Mdee imeutaka uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kuwafuatilia wale wote waliopewa mikopo ya halmashauri inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kurejeshwa mara moja kwa mujibu wa kanuni na mikataba iliyokubalika wakati wa usajili wa vikundi hivyo, kwa sababu waliokopeshwa wanajulikana. Kama kuna eneo kamati italivalia njuga, yani hapa inafikiri haya ni maneno ya Halima James Mdee na mnukuu, anasema hivi: kama kuna eneo kamati italivalia njuga ni hili la mikopo ya 10%. Tunataka mkikopesha irudi iwasaidie na wengine. Haya ni maneno ya Halima James Mdee, na hayo maelezo yametolewa tarehe 21 ya mwezi Machi, ambapo kamati ya hesabu za serikali za mitaa ilipokutana na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Aidha kwa upande mwingine, wakati ziara hiyo inaendelea, ambapo leo tarehe 24, Halima James Mdee na wenzake wanaodili na kamati hiyo wamefanya pia ziara mkoani Lindi, Lindi Manispaa, ambapo mambo mengi wamekagua miradi mingi na nini, lakini hapa kwenye peji pia ya manispaa ya Lindi mjini wameandika hivi: kamati ya hiyo ya hesabu za serikali na kwa nini za mitaa yapongeza uongozi na walimu wa shule ya sekondari Lindi, ambapo wameandika hivi: kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali na mitaa hiyo imewapongeza viongozi wa shule ya sekondari Lindi na kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwenye usimamizi wa rasilimali fedha na watu na kuifanya elimu kuwa bora na kuongeza ufaulu mkoani Lindi, ambapo hapo wameambatanisha na picha mbalimbali zikionyesha Halima Mdee na wenzake na Esther Amos Bulaya wakiwa katika mkoa wa Lindi ambako wamefanya ziara mkoani Lindi huko. Sasa kuna Halima James Mdee amejaribu kushare hiyo habari kwenye ukurasa wake wa Twitter, umeona? Ambapo sasa baada ya kushare, sababu hapa ameshare link na kuweka maelezo kidogo, ameandika hiyo LAC ya baini madudu ujenzi nyumba ya walimu na mikopo ya 10% Lindi. Sasa hapa nakupitisha kwenye baadhi ya comments za wadau. Wadau wamesema nini kulingana na hichi alichokiandika Halima James Mdee. Umeona kuna mtu hapa anaitwa Maneno Kayuni. Maneno Kayuni ameandika hivi: nyie wenyewe ni madudu tosha. Kuna mtu hapa anaitwa NMNTZ ameandika mzee Halima habari yako. Kuna mtu hapa anaitwa Nabii ameandika ongera kamanda. Kuna mtu anaandika half genius spare ameandika pale serikali inapotumia maji machafu kusafisha nyumba, sijui anamaanisha nini. Kuna mtu hapa anaitwa Golan Dindai ameandika hivi: hovyo kabisa Halima Mdee, wewe mwenyewe umepata ubunge kwa madudu, halafu unasema madudu ya wenzako. Tulia ule taratibu, acha kelele. Kuna mtu anaitwa Tutuvengele ameandika hivi, hata wewe na wenzako ni madudu tu, maana mnalipwa kodi za Watanzania kinyume cha katiba hii mbovu, acheni kujizima data. Kuna mtu hapa anaitwa Cesari Alfred ameandika hivi, Halima, omba msamaha, omba msamaha chama chako na achia ubunge, utakuwa bora zaidi. Mganga kaisha kufa, ilizi haiwezi kufanya kazi vizuri. Usishupaze shingo, CCM hakuna anayekutaka. Ili uwe bora, omba msamaha, jitathmini mwenyewe. Wewe sio wa kuandika Twitter na comment ziwe tatu, ulikosea Watanzania. Umeona? Kuna mtu anaandika WJ Maembe ameandika hivi, usimhukumu mwenzio kabla ya wewe hujahukumiwa. Toa boriti kwenye jicho lako na kibaka mtaani tunakujua, unafukuza mwizi, unamkimbiza na petroli ili umchome madai na hasira na vibaka. Umeona? Kuna mtu pia akareply hapa, anaitwa Uhuru Mapinduzi. Ameandika hiyo ni kawaida, upigaji na ulaghai ni sehemu ya hapa nafikiri sijui ameandika nini hapa, lakini mimi ninaweza nikaelewa, lakini sitaki kutafsiri kwa maana ninayojua mimi, pengine yasiyo anamaanisha hivyo. Kwenye bracket akaweka hivi, nyumba za walimu sio nyumba ya walimu. Umeona? Kuna mtu pia hapa anaweka comment yake hapa, anaandika hivi, unapata wapi? Anaitwa Eben. Umeona? Anaandika unapata wapi nguvu ya kukemea madudu Halima, na kuita mara tatu tubu. Umeona? Kuna mtu anaitwa Joe Maro anaandika CDM ya baini wanachama wake 19 kwa kusaidiwa na waligushi sahihi kuwa wabunge wa viti maalum. Umeona? Sasa hii pia inasindikizwa na comment zingine ambapo Halima Mdee aliposti nyuma kidogo, ambapo ameandika hivi, sisi ni watu tofauti, Halima Mdee na kamati yake waigomea, Halima Mdee na kamati yake waigomea TAMISEMI. Umeona? Sasa watu wanaweka comment. Kuna mtu anaitwa James Ngingo. Kuna mtu hapa pia anaitwa James Ngingo ameandika hivi, hiyo haiwezi kufanya urudishe imani kwa wanachama. Wewe upo bungeni kimchongo, huna chama. Mlitukuza mwenda zake kama Mungu, kama Mungu wenu. Yuko wapi sasa? Mnatia aibu. Umeona? Kuna mtu pia anaandika M4T, hongera sana mwenyekiti kwa kazi Halima. Una umma unakuunga mkono nyuma yako. Tunaamini kuna uhuni umefanywa dhidi yenu. Tunakupongeza sana kwa kazi hii ya kututumikia. Umeona? Kuna mtu hapa anaitwa Chalkboard Teacher. Anaitwa Halima Kagoma. Hapana, hii comment nafikiri niache hii, haiko sawa. Na kuna mtu anaandika hivi, acha kucheza na akili zetu. Huyu anaitwa Makagari Cleophas Tarimo. Ameandika hivi, acha kucheza na akili zetu. Aka comment hapa maneno ambayo hayafai. Ameandika siku zako za kukaa hapo bungeni zinahesabika. Soon mahakama itatenda haki. Mungu wenu dash hayupo duni. Jamani. Haya. Kuna mtu anaitwa Edo M. Wewe huna moral authority ya kuwasimamia watu. Huna tofauti na hao unaowaeleza. Unaona? Kuna mtu anaandika hii account inaitwa hivi, inaitwa Meatu yetu ni nzuri sana. Ameandika nilipenda sana harakati zako, halafu ukaja kuwa msaliti. Ulikuwa mod wa Chadema, hasa kundi la wanawake. Umeona? Lakini pia kuna mtu ameandika anaitwa CPA Watson Mbesigwe, ameandika piga kazi mwenyekiti, kazi ijisemee. Lakini pia kuna mtu anaitwa Ndalichako Kiduhishi ameandika Halima Mdee, hivi hii tabia ya kumfanya Esther Amos Bulaya, jamani, hii haifai. Kuna mtu hapa ameandika hivi, anaitwa Precious, sijui Precious my sweet, ameandika hivi, as long as ulinunulika kwa vipande vya pesa hatuwezi kukuamini tena. Kuna mtu amereply hapa, vipi waliokimbilia Ubelgiji na kwingineko walinunuliwa kwa bei gani na makaburu na kutuletea habari za nini nini nini? Unaona? Kwa hiyo mimi ni kusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, Usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama kule Instagram tunaenda kama Seto_online TV. Kwenye website yetu ni setotv.com na YouTube ni Seto TV. Karibu sana kwa habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Usikae mbali na mitandao yetu, hasa YouTube. Tutaendelea kuweka habari mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, ili kuendelea kuhabarisha kwa karibu zaidi kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea na au pengine kitatokea kwa siku za usoni, ili wewe uwe wa kwanza kupata habari kama hizi. Lakini pia nikusihi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili habari hizi ziendelee kuwafikia watu wengi zaidi, ambapo utakapokuwa una share ili ziendelee kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia watu wengi zaidi waendelee kuhabarika na kufaidika na kutokana na hichi ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usiache kufanya hivyo ili habari zetu ziendelee kuwafikia watu wengi zaidi ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Karibuni sana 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 sana. Asanteni.